Give unto the Lord a clap offering this morning.
Tumpe Mungu sadaka ya makofi asubuhi ya leo.
You may be seated in the presence of God.
Unaweza keti katika uwepo wa Mungu.
Amen. I promised you that we will study about Dagon.
Alituahidi ya kwamba tutajifunza kuhusu Dagoni.
And our message today is entitled Mighty God,
Na ujumbe wetu wa siku ya leo kichwa chake ni Mungu mkuu
Powerless Gods.
na miungu ambayo haina nguvu.
Mighty God, Powerless Gods.
Mungu mkuu na miungu ambayo haina nguvu.
Isaiah 44.
Isaia 44.
Yet now hear, O Jacob, my servant, and Israel, whom I have chosen. Thus says the Lord, who made you and formed you from the womb, which will help you. Fear not, O Jacob, my servant, and you, Jeshurun, whom I have chosen. For I will pour water upon him who is thirsty, and floods upon the dry ground. I will pour my spirit upon your seed and my blessing upon your offspring. And verse number 6. Thus says the Lord, the King of Israel, and his Redeemer, the Lord of hosts, I am the first and I am the last. And besides me, there is no God. Did you hear that? Read number 6. Isaiah 44:6. I am the last, I am the first.
Bwana mfalme wa Israeli mkombozi wako, Bwana wa majeshi asema hivi: mimi ni wa kwanza na mimi ni wa mwisho. Zaidi yangu mimi hapana Mungu.
The God that we worship,
Yule Mungu ambaye huwa tunamwabudu,
He is the first and the last.
yeye ndiye mwanzo na yeye ndiye mwisho.
Before him there is no God.
Zaidi yake hapana Mungu mwingine.
Between the beginning and the end, there is no God.
Katikati ya mwanzo na mwisho hakuna Mungu.
After the end, because again, there will never be end, there won't be any other God.
Na baada ya mwisho hakutakuwa na Mungu mwingine.
He says, beside me, there is no God.
Anasema kando nami hapana Mungu mwingine.
And that is final.
Na hiyo ndiyo mwisho.
This is not a suggestion.
Hili sio chaguo,
It is not an opinion. And it's sio maoni.
sio maoni,
But it is the word of God in its finality.
bali ni neno la Mungu likiwa katika mwisho wake.
And verse 7, the Bible says, and who as I shall call and shall declare it and set it in order for me, since I appointed the ancient people. And the things that are coming and shall come, let them show unto them. Who as I shall call and shall declare it and set it in order for me, since I appointed the ancient people. Fear you not, neither be afraid. Have not I told you from the time and have declared it? You are even my witnesses. Is there a God besides me? That's a question. Is there a God besides the God of us? Yes, there is no God. I know not any. Read verse 7 and 8.
Naye ni nani kama mimi atakayeita na kuyahubiri haya na kunitengenezea tangu nilipoweka watu wa kale na mambo yanayokuja na yatakayotokea wayatangaze?
Msiogope wala msifanye hofu. Je, sikuhubiri haya zamani na kuyaonyesha? Na ninyi ni mashahidi wangu. Ninyi ni mashahidi wangu. Je, yupo Mungu zaidi yangu mimi? Hakika hapana mwamba, mimi sijui mwingine.
Hallelujah.
Haleluya.
Who as I
Ni nani kama mimi?
shall call and shall declare it and set it in order for me? Who?
Nani?
The confidence that God speaks with
Ule ujasiri ambao Mungu huwa ananena nao
shows how definite the word that he declares is.
unaonyesha jinsi lile neno ambalo huwa analitangaza ni la kweli.
There is no place for argument
Hakuna pahali pa mazungumzo,
because God knows what he says.
kwa sababu Mungu anajua kile anachokinena,
And he does not speak something or anything for the sake of speaking it.
na huwa aneni tu jambo kwa sababu ya kunena.
And verse number 8 says, fear you not, neither be afraid. Fear you not,
Mstari wa 8, msiogope wala msifanye hofu.
neither be afraid.
Msifanye hofu.
Why?
Kwa nini?
Have not I told you from that time and have declared it? Have I not told you and declared it that you are even my witnesses? Is there a God besides me? And the answer is yes, there is no God. I know not any.
Je, si kuhubiri haya zamani na kuyaonyesha? Nanyi ni mashahidi wangu. Je, yuko Mungu zaidi yangu mimi? Hakika hapana mwamba, mimi sijui mwingine.
This is the mighty God speaking.
Huyu ndiye Mungu mwenye nguvu ambaye ananena.
Speaking because he has a mouth.
Ananena kwa sababu yuko na kinywa.
Speaking because he is living.
Ananena kwa sababu yeye huwa anaishi.
Speaking because he has a mind and understanding.
Ananena kwa sababu yuko na akili na huwa anaelewa.
Not a mind as small as of a human being,
Sio akili kidogo kama ya mwanadamu,
but his mind is unsearchable.
bali akili yake huwezi ukaipata.
The understanding of God is unsearchable.
Kuelewa kwa Mungu ni kukubwa.
Nobody can search what is in the mind of God,
Hakuna anayeweza chunguza kile ambacho kiko katika akili ya Mungu,
but the Spirit of God.
bali tu Roho wa Mungu.
Only the Spirit of God can search the mind of God.
Ni Roho tu Mtakatifu anayeweza chunguza akili ya Mungu.
And the greatest advantage that we have as believers is this.
Na kile kitu kizuri ambacho tuko nacho kama waumini ndio hiki.
Because we are filled with the Spirit of God,
Kwa sababu tumejazwa na Roho Mtakatifu,
after searching the mind and the understanding of God,
tukimaliza kuchunguza akili na kuelewa kwa Mungu,
He does not reveal this to the world.
huwa afunulii haya kwa mataifa.
He does not reveal it to kings and mighty men.
Huwa afungulii manabii na watu wakubwa.
He reveals it unto us believers of the Word of God.
Huwa anafunua hili kwa waumini wa neno la Mungu.
So by believing in God
Kwa hivyo kwa kumwamini Mungu
and putting our trust in Him,
na kuweka tumaini letu kwake,
we have been given access.
tumepewa kufikia
Access to the hidden things of God.
yale mambo ambayo ni ficha ya Mungu,
Access to the deep things of God.
kufikia yale mambo ya ndani ya Mungu.
That's why I pray that you be filled with the Holy Ghost always,
Ndio maana naomba ukawa umejawa na Roho Mtakatifu kila wakati,
so that whenever he wants to reveal something of God to somebody,
Ndio wakati anapotaka kufunua kitu cha Mungu kwa mtu,
you will stand a place to be chosen to be the one, or to be chosen amongst the chosen few.
utasimama pahali ukachaguliwe hili ukawe ndio wewe, ama ukachaguliwa mmoja wa wale ambao wamechaguliwa.
Hallelujah.
Haleluya.
So don't be afraid, for there is no God that I know of.
Kwa hivyo usiogope.
And verse number 9, the Bible says, they who make a graven image. Now, I want you to take in look of this. We have done an introduction of who God is
Tumefanya maelezo ya Mungu ni nani
based on our today's topic.
kulingana na mada yetu ya siku ya leo.
Verse number 9.
Mstari wa 9.
They who make a graven image are all of them vanity.
Wachongao sanamu wote ni ubatili.
Hallelujah.
Haleluya.
Those who make a graven image, the Bible says, they are all of them vanity.
Wachongao sanamu, Biblia inasema wao ni ubatili,
And their delectable things shall not profit.
wala mambo yao hayatapendeza, hayatafaa kitu,
And they are their own witnesses.
wala mashahidi wao wenyewe
They see not, nor know, that they may be ashamed.
hawaoni wala hawajui, hili wataharike.
Have you ever asked yourself that, are they not ashamed who bow down to lifeless images?
Uliwahi jiuliza kwani huwa hawaaibiki wale huwa wanainamia miungu ambayo haina uhai?
Today you have the answer.
Siku ya leo huko na jawabu,
And the answer is in verse number 9.
na jawabu liko katika mstari wa 9.
They are not ashamed because they don't know.
Hawaaibiki kwa sababu hawajui.
Knowledge is given by God.
Akujua kunapeanwa na Mungu.
The spirit of knowledge is the spirit of God.
Roho wa kujua ni roho wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
So if you lack the Spirit of God,
Kwa hivyo ukikosa roho wa Mungu,
then you lack knowledge.
basi wewe haujui.
That is why you see them big and small,
Ndio unawaona wakubwa kwa wadogo, tajiri na maskini,
rich and poor, bowing down and speaking to a thing that cannot speak back to them.
wakiinama na kuzungumza na vitu ambavyo haviwezi vikawazungumzia.
Mighty God, powerless gods.
Mungu mwenye nguvu, miungu ambayo haina nguvu.
Our God is mighty.
Mungu wetu ni Mungu mwenye nguvu.
Their gods are powerless.
Miungu yao haina nguvu.
Powerless because they are lifeless.
Haina nguvu kwa sababu haina uhai.
Our God is mighty because he lives.
Mungu wetu ni mwenye nguvu kwa sababu huwa anaishi.
All power and authority belongs to him.
Nguvu zote na mamlaka ni zake.
And the most interesting thing is,
Na jambo la kupendeza ni
he has given us all this power and authority.
ametupatia hizi nguvu na mamlaka.
He has done so through his son, Jesus.
Amefanya hili kupitia kwa mwana wake Yesu.
Jesus has given us access.
Yesu ametupatia
Access to the things of God.
kufikia vitu vya Mungu,
Access to everything our God possesses.
kufikia vitu vyote ambavyo Mungu huwa anamiliki.
They make graven images.
Wanajifanyia vinyago.
I want you to note that they make.
Nataka upigie mstari hapo, wanatengeneza.
It is them who make their gods, as opposed to us, our God made us.
Ni wao huwa wanatengeneza Mungu wao. Kinyume nasi Mungu wetu alituumba.
I mean, look at, verse 4, verse 1 of chapter 44. Yet now hear, O Jacob, my servant, and Israel, whom I have chosen, thus says the Lord, who made you and formed you from the womb, which will help you. Fear not Jacob, my servant, you Jeshurun, whom I have chosen. God has made us.
Mungu ndiye aliyetuumba.
Hallelujah.
Haleluya.
So we don't have any reason to make anything to become our God.
Kwa hivyo hatuna sababu yoyote ya kuchonga sanamu ili tumfanye Mungu wetu.
Anyone who makes a graven image is foolish.
Yeyote huwa ambaye huwa anatengeneza sanamu basi yeye ni mpumbavu.
Foolish why?
Ni mpumbavu kwa nini?
Can somebody guess?
Mtu ajaribu.
Why did I say that those or anyone who makes a graven image to worship it is foolish?
Kwa nini amesema yeyote achongaye mfano wa sanamu ili akauabudu ni mpumbavu?
The answer is because, number one, he has said in his heart, there is no God.
Jawabu la kwanza ni kwamba ameshasema moyoni mwake hakuna Mungu.
That is why he is making an alternative.
Ndio maana anajitengenezea tu mfano.
And let me tell you, the day you will stop treating God as an alternative
Na wacha nikwambie, ile siku utaacha tu kumbeba Mungu kwa hiyo njia,
is the day God will stop treating you as an alternative.
ndio wakati pia Mungu naye ataacha kukubeba hivyo.
Hallelujah.
Haleluya.
Yaani siku ile utaacha kumfanya Mungu kama badala, hiyo ndio siku Mungu ataacha kukufanya kama mbadala.
Yes.
Hallelujah.
Haleluya.
So the answer number two is, the Bible says that anyone who says in his heart,
Jawabu la pili ni Biblia inasema ya kwamba yeyote ambaye anasema moyoni mwake
there is no God, is foolish.
hakuna Mungu, yeye ni mpumbavu.
Hallelujah.
Haleluya.
And because they don't believe that there is a God who lives,
Na kwa sababu huwa hawaamini ya kwamba kuna Mungu anayeishi,
they have chosen to go and bow down to powerless gods.
wamechagua kwenda kuinamia miungu ambaye haina uwezo.
They have been equated with them.
Wamelinganishwa na wao.
A man who bows down to a lifeless image, he himself is accounted lifeless.
Mtu ambaye anainamia kitu ambacho hakina uhai kukiabudu, pia naye yuko tu kama hicho.
Because essentially, a God is supposed to protect you.
Kwa sababu Mungu anapaswa akatulinde.
A God is supposed to guide you.
Mungu anapaswa akatuongoze.
A God is supposed to be superior.
Mungu anapaswa kuwa mwenye nguvu.
God is supposed to be high and above you.
Mungu anapaswa kuwa juu na juu zaidi yako.
So if you bow down to worship something lower than you,
Kwa hivyo ukiinama na ukaabudu kitu ambacho kiko chini yako,
you are more than foolish.
wewe ni zaidi ya mpumbavu.
Hallelujah.
Haleluya.
And I want to ask, like Jesus was asking through the writer of Galatians,
Nataka kuuliza kama Yesu vile aliuliza kupitia mwandishi wa Wagalatia.
oh, you foolish Galatians, who bewitched you?
Henyi Wagalatia wapumbavu, ni nani ambaye amewaroga?
You started in the spirit,
Mlianzisha katika roho
but now has ended in the flesh.
na sasa mnamalizia kwa mwili.
Anyone who worships a graven image is in the flesh,
Yeyote ambaye anaabudu asanamu, yeye yuko katika mwili
and the Spirit of God is not in them.
na Roho wa Mungu hayuko ndani yao.
Hallelujah.
Haleluya.
Mighty God, powerless gods.
Mungu mwenye nguvu, miungu ambayo haina nguvu.
Hallelujah.
Haleluya.
And the Bible continues to say, verse number 10, who has formed a god or a molten graven image that is profitable for nothing?
Ni nani aliyejichongea Mungu mmoja au aliyesubu sanamu isiyofaa kitu?
Hallelujah.
Haleluya.
These guys, they are witnesses to their own misdoing.
Hao watu ni washuhuda wa mambo ambayo wanafanya ambayo hayafai.
They see, but they look, but they cannot see.
Wanatizama lakini hawaoni.
They hear, but they cannot understand.
Wanasikia lakini hawaelewi.
Hallelujah.
Haleluya.
They see, but they cannot know.
Wanaona lakini hawajui.
They cannot perceive
Hawawezi pokea
what the mystery of God is.
Zile siri za mbinguni ni nini?
Behold, all his fellows shall be ashamed. He who forms a god or a molten graven image that profits nothing, he and his fellows shall be ashamed. And the workmen, they are of men. Let them all be gathered together. Let them stand up, yet they shall fear, and they shall be ashamed together.
Tazama, wenziwe wote watatahayari na sanyika, na mafundi hao ni wanadamu, na wakusanyike pamoja, wakasimame, wataogopa na kutahayari pamoja. Mfua chuma hufanya shoka, hufanya kazi kwa makaa, huitengeneza sanamu kwa nyundo, huifanyiza kwa nguvu za mkono wake. Naam, huona njaa, nguvu zake zitapungukia, asipokunywa maji huzimia.
Hallelujah.
Haleluya.
Now listen to this, how they struggle making their gods.
Sikiliza vile huwa wanang'ang'ana wakitengeneza Mungu wao.
The smith with the tongs both works in the coals and fashions it with hammers. Yani Mungu wao anawekwa kwa makaa, anakuwa moto, anagongwa na nyundo. Praise the name of God. I want you to try and draw that picture which the scripture is trying to illustrate here.
Amen. Chukua hiyo picha na uichore huo mstari ambao unaendelea kueleza.
I want you to look at a blacksmith. A blacksmith is a man who does iron things, metallic things, or items or objects. A smith. Wanaita muunzi ama wanaita nani? Verse number 12. Mfua chuma, the smith. Mfua chuma, imagine akiwa na nyundo zake and those big scissor-like objects.
Mfua chuma akiwa na shoka lake na hizo vitu vya chuma.
They put solid metals in coals, in fire,
Wanachukua vyuma wanaviweka kwa moto.
for it to be molten or to become easy. And the Bible says, fashions it with hammers and works it with the strength of his arms. Yes, he is hungry and his strength fails, and he drinks no water and is faint. Verse number 13, the carpenter stretches out his rule to measure a god, to measure an image. Imagine a god who is measured by a ruler, and somebody marks it out with a line. He fits it with planes.
Tengeneza kwa randa.
And imagine Mungu anapigwa randa. They praise the name of God.
Bwana asifiwe.
Mungu wao anapimwa na uzi, anachorewa, anapigwa rada. Hallelujah. Anapigwa randa. Praise the name of God.
Amen.
And he marks it out with the compass
Huiandika kwa bikari,
and makes it after the figure of a man,
huifanza kwa mfano wa mwanadamu,
according to the beauty of a man, that it may remain in the house.
sawasawa na uzuri wa mwanadamu. Hili ikae nyumbani,
That it may remain in the house.
hili ikae nyumbani.
That image cannot move.
Huo mfano hauwezi ukasonga.
It only stays where they put it.
Hiyo sanamu inakaa tu pahali wameiweka.
It is just like that, your wardrobe.
Iko tu kama hiyo kabati yako,
It is like that your sofa set.
iko tu kama hicho kiti chako.
You can liken it unto that wooden table of yours.
Unaweza ilinganisha tu na hiyo meza yako ya mbao.
Unless you move it, it is immovable.
Usipoisongesha haiwezi songa.
Unless you push it, it cannot move an inch.
Usipoisukuma haiwezi songa.
Why? Because it is lifeless.
Kwa nini? Kwa sababu haina uhai.
And if lifeless is powerless,
Na kama kukosa uhai hakuna nguvu.
no matter how many times you wash your table, have you ever heard it complain?
Haijalishi ni mara ngapi umepanguza meza yako, ulishawaisikia ikilalamika?
No matter how many times it falls down, have you ever heard it complain?
Hata ikianguka mara ngapi iliwahi lalamika?
It is powerless and lifeless.
Haina nguvu na haina uhai.
So look at how foolish these people are.
Kwa hivyo angalia tu jinsi hawa watu walivyo wapumbavu.
Idolatry blinds the senses that a man will cook his food with one half of a tree. Now let's continue reading verse number 14. He hews him down cedars and takes the cypress and the oak, which he strengthens for himself among the trees of the forest.
Yeye hujikatia mierezi, hutwaa mitiriza na mwaloni, hujichagulia mti mmoja katika miti ya msituni, hupanda mvinje, mvua ikausitawisha.
Imagine somebody leaving their homes
Ona tu watu wakiacha maboma zao, wanaenda msituni
and they go to the forest to look for a fine cedar, a fine type of a tree.
wakatafute tu mti ambao ni mzuri,
And basically they use a hardwood
na huwa wanatumia mti ambao ni mgumu,
or sometimes softwood,
ama wakati mwingine miti ambayo ni sio migumu, kwa sababu mierezi ni mti ambao ni mti mgumu, bali mtriza ni mti ambao
because cypress is softwood, but the oak is hardwood. Cedar is a hardwood.
huo ni mti ambao ni mgumu.
So they go to the forest.
Kwa hivyo wanaenda msituni.
Hallelujah.
Haleluya.
The Bible says he plants and hash, and the rain does nourish it.
Biblia inasema huwa wanapanda mvinje na mvua inaustawisha.
Imagine rain from God
Imagine mvua ambao umetoka kwa Mungu
nourishes a tree
unastawisha mti,
that they will come and cut later
mti ambao wataukata baadaye
and fashion it according to their own standards,
na wakachonga kulingana na akili zao,
fashion it according to their own understanding,
wakauchonga kulingana tu na kuelewa kwao,
fashion it according to their own beauty.
wakauchonga kulingana na urembo wao.
Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
Then later on call it a god.
Na baadaye wanauita Mungu.
That is a powerless God.
Hiyo ni miungu ambayo haina uhai,
It cannot even nourish itself.
hata yenyewe haiwezi ikajistawisha.
Verse 15, the Bible says, then shall it be for a man to burn. For he will take thereof and warm himself. Yes, he kindles it and bakes bread. Yes, he makes a god and worships it. He makes it a graven image and falls down thereof.
Kisha utamfaa mwanadamu kwa kuni, utwaa kipande akaota moto. Naam, uwasha moto akaota mkate. Naam, hufanya Mungu akauabudu, huifanya sanamu ya kuchonga akaisujudia.
Verse number 16, he burns part thereof in the fire, with part thereof he heats flesh. He roasts and is satisfied. Yes, he warms himself and says, aha, I am warm. I have seen the fire.
Mstari wa 16, sehemu moja huitengeneza kwa sehemu nyingine, na hula nyama, huoka chakula kikahokwa. Akashiba na hamu huota moto, akasema, hapa nimeota moto, nimeona moto.
Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
Now, I want you to be careful as we continue studying this word.
Nataka uwe mwangalifu tunapoendelea kujifunza hili.
See how powerless and useless images are.
Ona vile tu sanamu hazina nguvu na hazina uwezo.
After the carpenter has fashioned an image,
Baada ya seremala kuchonga sanamu,
he cuts some of the wood
huwa anakata vipande vingine vya mbao.
and bakes bread with it.
Anavifanya kuni na kutengeneza mkate.
He warms himself with the remains of a god,
Anatengeneza moto kutumia mabaki ya miungu yao.
meaning that as powerless as firewood is,
Kumaanisha tu vile kuni haina nguvu.
so is a graven image which has been cut from the same tree.
Hivyo tu ndivyo hiyo sanamu ambayo imetolewa kwa huo mti.
Hallelujah.
Haleluya.
For the purpose of time, I want us to rush to 1 Samuel chapter number 5.
Samueli wa kwanza kifungu cha 5.
Are you there? Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
Now, if you read from chapter number 1 to chapter number 5,
Ukisoma mstari wa kwanza hadi mstari wa 5,
chapter number 1 to chapter 4 will give you a very clear picture of what was happening in Israel at this time and point.
kitakupatia mwelekeo mzuri wa nini kilikuwa kinafanyika Israeli huo wakati.
This is when Eli was the high priest in Shiloh.
Huo ndio wakati Eli alikuwa yeye ndiye kuhani mkuu katika Shilo.
And Anna, one of the wives of Elkanah, needed a son.
Na Ana ambaye ni mmoja wa wake wa Elkana alikuwa anahitaji mtoto.
As it was the norm or the custom,
Ulikuwa tu ni kawaida yao.
they would go up into Shiloh and offer an offering there year by year.
Wangeenda Shilo na kutoa sadaka hapo kila mwisho wa mwaka.
We know the story of Anna and Peninnah and Samuel.
Tunajua historia ya Ana, Penina na Samueli.
The Bible says that those days, revelation was not much spread.
Biblia inasema huo wakati ufunuo haukuwa umetambaa.
Hallelujah.
Haleluya.
When Anna was given a son and named him Samuel,
Wakati Hana alipewa mtoto na akamuita jina lake Samueli,
she refused to go up to Shiloh before the child was weaned.
alikataa kurudi huko Shilo tena hadi wakati mtoto alikuwa.
Hallelujah.
Haleluya.
And she eventually took the young boy to the place of God in Shiloh.
Na alimpeleka huyo kijana mdogo katika nafasi ya Mungu huko Shilo.
And the boy started serving there.
Na huyo kijana akaanza kutumika pale.
Eli, together with his two sons, were serving God in Shiloh.
Eli pamoja na wana wake wawili walikuwa wanatumikia Mungu huko Shilo.
And the Bible says that Eli was old.
Biblia inasema Eli alikuwa amezeeka.
His eyes were becoming dimmer by the day.
Macho yake yalikuwa tu yanapoteza kuona kila siku.
And his sons were corrupt, as the Bible puts it.
Na wana wake walikuwa watu ambao sio wazuri.
Hallelujah. Walikuwa wafisadi.
Walikuwa watu wa ufisadi.
They were corrupt in the house of God.
Walikuwa wafisadi katika nyumba ya Mungu.
They were doing against the word of God.
Walikuwa wanatenda kinyume na neno la Mungu.
They were raping women in the house of God.
Walikuwa wanabaka wamama katika nyumba ya Mungu.
They were just there eating and fattening themselves like bulls for slaughter.
Walikuwa tu pale wakila na kunona tu kama ng'ombe ambao ni wa kuchinjwa.
And there was an outcry from all the people who went up to worship God.
Na kulikuwa na kilio kwa watu wote ambao walikuwa wanaenda pale kumwabudu Mungu.
And Eli heard the outcry of the people.
Na Eli akasikia kilio cha watu
He warned his sons,
na akatahadharisha watoto wake.
but he did not restrain them from being Corrupt.
Lakini hakuwasaidia waachane na ufisadi.
He did not restrain them from misbehaving in the presence of God.
Hakuwakanya kuwa na tabia mbovu mbele ya uwepo wa Mungu.
And God became unhappy with him.
Na Mungu hakuwa na furaha naye.
And he sent a man of God who came and warned Eli.
Na akatuma mtumishi wa Mungu ambaye alikuja na akamtahadharisha.
Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
And the Bible continues to read and to record
Na Biblia inaendelea na kusema
that in the process of time,
ya kwamba katika tu wakati
God appeared to Samuel
Mungu akamtokea Samueli na akamuita.
and called him. I said, our God is alive.
Nasema Mungu wetu yuko hai,
He has a mouth or mouths, and he speaks.
yuko na mdomo au midomo, na huwa hananena.
So God came and spoke to Samuel.
Kwa hivyo Mungu akaja na akanena na Samueli.
He called the young boy,
Akaita huyo kijana mdogo,
but the boy did not understand because there was no revelation during those days.
lakini huyo kijana hakuelewa kwa sababu hakukuwa na ufunuo huo wakati.
The Bible in another version says that revelation was scarce.
Biblia inasema ya kwamba ufunuo haukuwa unapatikana rahisi.
Revelation was rare.
Ufunuo haukuwa unapatikana haraka.
And you know, revelation is wisdom.
Na unajua ufunuo ndio hekima.
So the word of wisdom was scarce in the land.
Kwa hivyo neno la hekima halikuwa linapatikana katika huo mji.
Glory to God.
Tukufu kwa Mungu.
So when God called Samuel,
Kwa hivyo wakati Mungu alipomuita Samueli,
Samuel did not understand that it was God calling.
Samueli hakuelewa ya kwamba Mungu alikuwa anamuita.
So he woke up and rushed to Eli
Kwa hivyo aliamka na akakimbia kwa Eli
and told him, here I am.
na akamwambia mimi nimekuja.
And Eli told him, I did not call you.
Na Eli akamwambia mimi sijakuita, rudi ukalale.
Go back and sleep. And God called the boy the second time.
Na Mungu akaita huyo kijana mara ya pili,
He said, here I am.
akasema mimi niko hapa,
But to Eli, not to God,
lakini kwa Eli sio kwa Mungu,
because he did not know the voice of God.
kwa sababu hakujua sauti ya Mungu.
So Eli told him to go back and sleep.
Kwa hivyo Eli akamwambia rudi ukalale.
And God called him the third time.
Na Mungu akamuita mara ya tatu.
The young man rushed to Eli
Na Samueli akakimbia kwa Eli, akamwambia Eli nimekuja.
and told him, here I am. Then at that point, the Bible says
Na kwa huo wakati Biblia inasema
that Eli perceived.
Eli akaelewa.
He perceived that God was calling Samuel.
Akaelewa ya kwamba ni Mungu alikuwa anamuita Samueli.
So he told him, go back and sleep.
Akamwambia rudi ukalale,
And when he calls, say, speak to your servant, here I am.
na hakikuita tena, mwambie nena na mtumishi wako, mwambie nena na mtumishi wako, mimi niko hapa.
And the Bible says the fourth time,
Na Biblia inasema mara ya nne
God came and stood beside Samuel
Mungu akaja na akasimama kando na Samueli na akamuita
and called him, Samuel, Samuel.
Samueli, Samueli.
This time round, God called him twice.
Huu wakati Mungu alimuita mara mbili,
Samuel, Samuel.
Samueli, Samueli.
And Samuel said, speak, for your servant hears.
Samueli akajibu na akasema, nena, mtumishi wako yuko hapa anasikia.
That is chapter 3, verse number 11.
Hicho ni kifungu cha 3 mstari wa 11.
And the Lord said to Samuel, behold, I will do a thing in Israel at which both the ears of everyone who hears it shall tingle.
Bwana akamwambia Samueli, angalia nitatenda katika Israeli ambalo kila atakayesikia masikio yake yatamwasha.
Because God was tired.
Kwa sababu Mungu alikuwa amechoka.
Tired with idol worship in the name of God.
Alikuwa amechoshwa na waabudu wa sanamu kwa jina la Mungu.
You know, worshiping an idol
Unajua kuabudu sanamu
and worshiping God in the wrong way are one and the same thing.
na kumwabudu Mungu katika njia ambayo sio ya kweli, hayo ni mambo mawili.
There is a way you can worship God rightly,
Kuna ile njia ambayo unaweza ukamwabudu Mungu kwa ukweli,
and there is a way you can worship God wrongly.
na kuna njia ambayo unaweza abudu Mungu Kwa vibaya.
Rightly if you worship him according to his guidance.
Ukamilifu kama utamwabudu katika mipango yake.
But wrongly if you worship him in your own understanding.
Makosa ukimwabudu kwa kuelewa kwako.
So you need to discern which way you are serving God.
Kwa hivyo unapaswa kutambua ni njia gani ambayo unamwabudu Mungu.
There are people who serve idols thinking that they are serving God.
Kuna watu wanaabudu sanamu wakifikiria wanamwabudu Mungu.
So you need to be careful the God you are serving and how you are serving him.
Kwa hivyo unapaswa kuwa mwangalifu kwa Mungu ambaye unamwabudu na jinsi ambayo unamwabudu.
The sons of Eli, Phinehas and Hophni, had designed their own custom of worshiping God.
Watoto wa Eli walikuwa wametengeneza mipango yao ya kumwabudu Mungu.
They had brought their own strategies.
Walikuwa wameleta mipango yao.
Hallelujah.
Haleluya.
And they had compromised the true worship of God.
Na walikuwa wamechanganya uabudu wa kweli wa Mungu.
And God made a declaration that I will destroy the house of Eli.
Na Mungu akatangaza ya kwamba ataharibu nyumba ya Eli.
Hallelujah.
Haleluya.
The Bible says in verse number 12, in that day I will perform against Eli all things which I have spoken concerning his house. When I begin, I will also make an end.
Siku hiyo nitayatimiza maneno yale yote niliyoyasema juu ya Eli katika habari za nyumba yake, tangu mwanzo hata mwisho.
Hallelujah.
Haleluya.
So when God had finished speaking to Samuel,
Kwa hivyo wakati Mungu alimaliza kuzungumza na Samueli,
Samuel went back to sleep.
Samueli alirudi na akalala.
But early that morning, Eli summoned Samuel.
Lakini hiyo asubuhi na mapema Eli akamuita Samueli
And he told him, don't hide anything.
na akamwambia, usifiche chochote.
Tell me everything that God told you.
Niambie vitu vyote ambavyo Mungu alinena nawe.
And Samuel did not hide anything from Eli.
Na Samueli hakuficha chochote kwa Eli.
Hallelujah.
Haleluya.
And in the process of time, listen to this. The children of Israel, in the process of time, I'm not reading, I'm just speaking. In the process of time,
Katika hali ya huo wakati,
the children of Israel went to battle against the Philistines.
wana wa Israeli wakaenda kupigana vita na Wafilisti.
Hallelujah.
Haleluya.
They went to battle.
Wakaenda kwa vita.
Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
Let us do some reading there.
Wacha tusome kidogo.
Chapter number 4, the Philistines. And the word of Samuel came to all Israel. Now Israel went out against the Philistines to battle and pitched beside Ebenezer. And the Philistines pitched in Aphek. And the Philistines put themselves in array against Israel. And when they joined battle, Israel was smitten before the Philistines, and they slew of the army in the field about 4,000 men.
Samueli kifungu cha 4 mstari wa kwanza. Ikawa siku zile Wafilisti walipokusanyika ili kupigana na Israeli, nao Waisraeli wakatoka juu ya Wafilisti kwenda vitani, wakatua karibu na Ebenezeri, nao Wafilisti wakatua huko Afeki. Nao Wafilisti wakajipanga juu ya Israeli, na walipopigana Israeli wakapigwa mbele ya Wafilisti, wakauawa watu wa jeshi lao lililokuwa uwandani, wakapata watu 4,000.
And verse number 3, and when the people were come into the camp, the elders of Israel said, Wherefore has the Lord smitten us today?
Mstari wa 3, hata watu walipofika kambini, wazee wa Israeli wakasema, mbona Bwana ametupiga leo mbele ya Wafilisti?
Now, according to their own minds, they said, Let us fetch the ark of God, of the covenant of the Lord, out of Shiloh unto us, that when it comes among us, it may save us out of the hand of our enemies.
Kulingana na akili zao Twende tukalilete sanduku la agano la Bwana toka Shilo hata huku lije kati yetu na kutuokoa katika mikono ya adui zetu.
Hallelujah.
Haleluya.
And the Bible says,
Na Biblia inasema,
so the people sent to Shiloh that they might bring from thence the ark of the covenant of the Lord of hosts, which dwells between the cherubims. And the two sons of Eli, Hophni and Phinehas, were there with the ark of the covenant of God.
basi wakatuma watu kwenda Shilo, nao wakalileta toka huko sanduku la agano la Bwana wa majeshi akaaye juu.
Two evil men
Watu wawili ambao ni waovu
accompanied the ark.
wakaendea hilo sanduku.
Hallelujah.
Haleluya.
Two evil men
Wanaume wawili ambao ni waovu
accompanied the ark of the Lord,
wakaenda na hilo sanduku la agano la Mungu,
meaning that they were representing God.
kumaanisha walikuwa wamesimama katika nafasi ya Mungu.
But we know what kind of a man these men were.
Lakini tunajua hawa walikuwa ni wanaume wa aina gani.
They were corrupt to the core.
Walikuwa ni watu wa ufisadi katika wito.
They had defiled themselves as servants of God.
Walikuwa wamejichafua tu kama watumishi wa Mungu.
And do you know God has spoken clearly
Unajua Mungu amenena kwa uwazi
that he honors those who honor him,
ya kwamba huwa anawaheshimu wale huwa wanamheshimu,
but those who despise him
bali wale huwa wanamdharau
shall be lightly esteemed. Yani watadharauliwa.
watadharauliwa.
Mighty God, powerless gods.
Mungu mkuu, miungu ambayo haina nguvu.
So the children of Israel went and fetched the Ark of the Covenant,
Kwa hivyo wana wa Israeli wakaenda na wakachukua sanduku la agano
and they went with it back to the battle line.
na wakaenda nalo katika vita.
But that day it was worse than it was the first time.
Lakini hiyo siku kulikuwa kubaya kuliko jinsi kulikuwa siku ya kwanza.
Even though when the Ark of God arrived at Ebenezer,
Ingawa wakati sanduku la agano lilifika huko Ebenezer,
they shouted with a big shout,
walipiga kelele
which caused the earth to shake.
ambalo lilifanya nchi ikatetemeka.
The fact of the matter is, God was not with them.
Ukweli ni Mungu hakuwa pamoja na wao.
God was not with them because they had turned against God.
Mungu hakuwa pamoja na wao kwa sababu walikuwa wameenda kinyume na Mungu.
But God remained real.
Lakini Mungu halibaki tu kuwa wa haki.
So that day, the Bible says,
Kwa hivyo hiyo siku Biblia inasema
when the Philistines heard the shout,
wakati Wafilisti walisikia hiyo sauti,
they were so afraid, saying, now, who is going to save us
waliogopa wakisema, sasa ni nani ambaye atatuokoa
from the gods of Israel?
kutoka kwa miungu ya Waisraeli?
Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
And the Philistines were afraid, for they said, God is come into the camp.
Na Wafilisti waliogopa.
And they said, woe unto us, for there has not been such a thing here before.
Nao Wafilisti waliposikia mshindo wa zile kelele walisema, maana yake ni nini mshindo wa kelele hizi kubwa katika kambi ya Waebrania?
They condemned themselves,
Walijishtumu,
but they had an advantage
lakini walikuwa na jambo la kufanya,
because God was not involved in that battle.
kwa sababu Mungu hakuwa katika hizo vita.
When the Israelites came with the Ark of the Covenant,
Wakati wana wa Israeli walikuja na sanduku la agano,
the Philistines attacked them and they slaughtered them with a great slaughter.
Wafilisti waliwapiga na wakawachinja kwa nambari kubwa,
30,000 men of war.
wanaume 30 katika vita, 30,000.
Elfu 30,000 were slain that day.
Wanaume 30,000 walikatwa hiyo siku,
And the Ark of the Covenant was captured.
na hiyo sanduku ya agano ikachukuliwa,
And both The sons of Eli were killed that day in battle
Na hao wana wa Eli waliuawa hiyo siku katika vita,
because they were corrupt in the presence of God.
kwa sababu walikuwa wafisadi katika uwepo wa Mungu.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
So the ark of God was taken, verse number 11, chapter 4, and the two sons of Eli, Hophni and Phinehas, were slain. They were slain according to the word of God.
Walichinjwa kulingana na neno la Mungu.
God's promises are sure.
Ahadi za Mungu ni za kweli.
God had promised through the prophet
Mungu alikuwa ameweka ahadi kupitia kwa manabii
that he will kill Eli together with his sons.
ya kwamba atamuua Eli pamoja na wana wake.
And God does not go back to his word.
Na Mungu huwa harudi nyuma kwa neno lake.
Hallelujah.
Haleluya.
No, it is okay. Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
Just continue. Amen.
Amen.
So, the sons of Eli dead.
Kwa hivyo wana wa Eli wameuawa.
The ark of God taken away.
Sanduku la agano limechukuliwa.
One man
Mwanaume mmoja
of the house of Benjamin, the Bible records, ran to Shiloh
wa nyumba ya Benjamini, Biblia inasema alikimbia Shilo
and came to break the bad news to the city.
na akaja kuleta hizo habari mbaya.
And when he broke the bad news of the capturing of the covenant of God to the city,
Na wakati alileta hizo habari mbaya za kunyakuliwa kwa sanduku la agano,
all the city dwellers cried with a loud cry.
wakaaji wote wa huo mji walilia kwa sauti kubwa.
The cry was too loud that Eli could hear from Shiloh.
Hicho kilio kilikuwa cha sauti kubwa ya kwamba Eli angesikia akiwa Shilo,
And he wondered what kind of a cry this is.
na akashangazwa na hicho kilio. Hicho ni kilio cha aina gani?
And while he was wondering, the man came back to Shiloh and told him, I am from the battle line.
Na wakati alipokuwa anashangaa, huyo mwanaume akarudi Shilo na akamwambia, nimetoka huko kwa vita.
The armies of Israel have been defeated in the battle line.
Wanajeshi wa Israeli wameshindwa kwa vita.
30,000 men have been slaughtered.
Wanaume 30,000 wamechinjwa.
Your sons, Hophni and Phinehas, have also been killed.
Wana wako Hofni na Finehasi wameuawa.
And the ark of the covenant has been taken away.
Na sanduku la agano limechukuliwa.
The Bible says Eli was seated at the entrance of the tabernacle.
Biblia inasema Eli alikuwa ameketi katika kiingilio cha hekalu.
He was trembling, trembling because of the Ark of the Covenant.
Alikuwa anatetemeka. Alikuwa anatetemeka kwa sababu ya sanduku la agano.
It had not happened before that people took the Ark of the Covenant out of its place in Shiloh
Hakikuwa kimefanyika hivyo siku nyingine, ya kwamba watu wamechukua sanduku la agano kutoka Shilo
and went it to battle.
na wakaenda nalo kwa vita.
It had not happened.
Halikuwa limefanyika hivyo.
So Eli was shivering.
Kwa hivyo Eli alikuwa anatetemeka.
He was trembling because of the ark of the Lord.
Alikuwa anatetemeka kwa sababu ya agano la Mungu.
So the Bible says, when he heard the death of his sons, he didn't fall.
Kwa hivyo Biblia inasema wakati aliposikia kifo cha wana wake hakuanguka.
But when he heard that the ark of God had been captured,
Lakini wakati aliposikia sanduku la agano limenyakuliwa,
he fell off
alianguka
and died because he was a heavy man
na akafa, kwa sababu alikuwa ni mtu mzito na alikuwa mzee.
and he was old. So Eli died.
Kwa hivyo Eli akafa.
Now, the wife of Phinehas,
Awake mke wa Fineasi,
when she heard that his husband was dead
wakati aliposikia mume wake amekufa
and the ark of God had been taken away,
na sanduku la agano limechukuliwa,
she was pregnant.
naye alikuwa mjamzito.
She delivered immediately.
Alijifungua tu hapo kwa hapo.
And before she died,
Na kabla hajakufa
she named the child whom she had born
akampa jina huyo mtoto ambaye alijifungua Ikabodi,
Ichabod, saying that the glory of God has departed.
akisema ya kwamba utukufu wa Mungu umeondoka.
Hallelujah.
Haleluya.
But remember, the glory of God
Lakini kumbuka utukufu wa Mungu
is not only attached to the Ark of the Covenant,
haujaunganishwa tu na sanduku la agano pekee,
but it is spread everywhere.
bali huko kila pahali.
The Ark of Covenant was a symbol
Sanduku la agano ilikuwa tu ni mfano.
of honor.
Ilikuwa tu ni mfano wa heshima.
Hallelujah.
Haleluya.
Glory be to God.
Utukufu kwa Mungu.
So when this happened,
Kwa hivyo wakati haya yalifanyika,
the Philistines took the Ark of God into one of their cities.
Wafilisti wakapeleka sanduku la Mungu katika mji wao mmoja.
Chapter number 5, the Bible says, and the Philistines took the ark of God and brought it from Ebenezer unto Ashdod.
Kifungu cha 5, basi Wafilisti walikuwa wamelichukua sanduku la Mungu wakaenda nalo kutoka Ebenezeri hata Ashdodi.
Hallelujah, Ashdod.
Ashdodi.
When the Philistine took the ark of God, they brought it into the house of Dagon. Now I want you to begin to underline. Underline verse number 2. When the Philistines took the ark of God,
Wafilisti wakalichukua sanduku la Mungu
they brought it into the house of Dagon
wakaliitia katika nyumba ya Dagoni,
and set it by Dagon.
wakaliweka karibu na Dagoni.
Dagon was their god.
Dagoni alikuwa ndiye Mungu wao.
It was an image that they worshipped.
Ulikuwa tu ni mfano wa sanamu ambao waliabudu.
They had prepared a place for it.
Walikuwa wamekitengenezea pahali.
I'm calling it it because it is lifeless.
Anakiita tu hivyo kwa sababu hakina uhai.
Hallelujah.
Haleluya.
So when they brought the ark of God,
Kwa hivyo wakati walipoleta agano ya Mungu,
they thought the God of Israel was just like their God.
walifikiria Mungu wa Waisraeli alikuwa tu kama Mungu wao.
So they said, let gods be in the same room.
Kwa hivyo wakasema wacha miungu ikawe katika chumba kimoja.
Shock on them.
Kwa mshtuko wao.
Shock on them.
Kwa mshtuko.
When the Bible says, and when they of Ashdod, when the people of Ashdod arose early on the following day, behold, Dagon was fallen upon his face to the earth before the ark of the Lord. And they, the priests of Dagon, took Dagon and set him in his place again.
Na watu wa Ashdodi walipoamka alfajiri siku ya pili, kumbe Dagoni. Na watu wa Ashdodi walipoamka alfajiri siku ya pili, kumbe Dagoni imeanguka chini kifundifundi mbele ya sanduku la Bwana. Wakaitwaa Dagoni wakaisimamisha pahali pake tena.
Mighty God, powerless gods.
Mungu mwenye nguvu, miungu ambayo haina nguvu.
When they put the ark of God into the house of Dagon
Wakati walipoweka sanduku la Mungu katika nyumba ya Dagoni
and they went to sleep, something which we don't know happened.
na wakaenda kulala, kitu ambacho hatukijui kilifanyika.
I don't know whether God slapped Dagon.
Sijui ni kama ni Mungu alimpiga kofi Dagoni.
I don't know whether it is the presence of God that caused Dagon to fall down.
Sijui kama ni uwepo wa Mungu ambao ulimfanya Dagoni akaanguka.
But somehow, somewhere,
Lakini kitu tu pahali
Dagon fell down
Dagoni alianguka.
to the earth before the ark of the Lord.
Alianguka kifundifundi mbele ya sanduku la Mungu.
In other words, Dagon was worshiping God.
Kwa njia nyingine, Dagoni alikuwa anamwabudu Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
So when they rose up in the morning, they found their lifeless Dagon down.
Kwa hivyo wakati waliamka asubuhi, walipata miungu yao ambayo haina uhai chini,
They lifted him up.
wakamuinua.
Imagine a God that cannot lift itself.
Fikiria tu miungu ambayo haiwezi, Mungu ambaye haiwezi akajiinua.
They lifted him up.
Wakamuinua tena,
They set him back to his place.
wakamweka tu pahali pake tena.
Hallelujah. You know, when I look at the picture, I just laugh off.
Haleluya. Unajua wakati anapoitizama hiyo picha huwa anacheka.
How can you worship a thing that cannot save itself?
Ni aje unaabudu kitu ambacho hakiwezi kikajiokoa?
So they set him up
Wakamuinua wakamweka tena na wakarudi kulala.
and they went back to sleep. And when they arose early in the morning the following day, behold, Dagon was fallen upon his face to the ground again before the ark of the Lord. That is verse number 4.
Hata walipoamka kesho yake asubuhi, kumbe Dagoni ilikuwa imeanguka chini kifundifundi mbele ya sanduku la Bwana.
And this time round, Dagon did not just fall.
Na wakati huu sasa Dagoni hakuanguka tu.
The Bible says the head of Dagon and both the palms of his hands were cut off.
Biblia inasema na kichwa chake Dagoni na vitanga vya mikono yake viwili vilikatika,
Were cut off upon the threshold. Only the stump of Dagon was left to him.
vipo vimelala kizingitini. Dagoni ikasalia kiwiliwili chake tu.
Hallelujah.
Haleluya.
By severing the head and the hands of the Lord was telling the Philistines that their God had no power against him, that is God.
Kwa kuumiza kichwa cha Dagoni na mikono ya Dagoni inamaanisha Mungu wao hakuwa na nguvu zaidi ya Mungu wa Israeli.
By doing this, God was proving how powerless Dagon was.
Kwa kufanya hili Mungu alikuwa anathibitisha jinsi Dagoni hana nguvu.
Hallelujah.
Haleluya.
Glory be to God.
Utukufu kwa Mungu.
Can you relate with the story?
Unaweza ajilinganisha na hiyo historia.
Therefore, neither the priest of Dagon nor any who come into Dagon's house tread on the threshold of Dagon in Ashdod unto this day.
Kwa hiyo makuhani wa Dagoni na mtu hawaye yeyote aingiaye nyumbani mwa Dagoni hawakanyagi kizingiti cha nyumba ya Dagoni huko Ashdodi hata leo.
How can you lock the mighty God in the same roof or in the same room with powerless gods?
Ni aje unaweza mfungia Mungu mwenye nguvu kwa chumba kimoja na miungu ambayo haina nguvu?
This was and still is a demonstration of how mighty our God is.
Hii ilikuwa na hili ni onyesho ya kwamba ni jinsi gani Mungu wetu ni Mungu mwenye nguvu.
God cannot share his glory with anything.
Mungu hawezi linganisha utukufu wake na kitu kingine.
So they sent and gathered together all the lords of the Philistines and said, send away the ark of the God of Israel and let it go. No, verse number 7. And when the men of Ashdod saw that it was so, they said, the ark of the God of Israel shall not abide with us, for his hand is so upon us and upon Dagon our God.
Kisha hao watu wa Ashdodi walipoona ilivyokuwa walisema, hilo sanduku la Mungu wa Israeli halitakaa kwetu, kwa maana mkono wake ni mzito juu yetu na juu ya Dagoni Mungu wetu.
They now knew that the God of Israel
Sasa wakajua Mungu wa Israeli
will finish their God, their small God.
atamaliza miungu yao,
So they said, we must send it away.
na wakasema lazima turudishe.
But the hand of God was so heavy unto the dwellers of Ashdod
Lakini mkono wa Mungu ulikuwa ni mzito katika wakaaji wa Ashdod.
He struck them with tumors.
Aliwapiga na magonjwa.
Hallelujah. He struck them with pain tumors
Haleluya. Akawagonga na magonjwa ambayo ni ya uchungu,
that they lamented carrying away the ark of the God of Israel to their land.
hadi wakatangaza kuchukua Mungu wa Israeli wamrudishe katika mji wao.
Hallelujah.
Haleluya.
And because of that, they said, we cannot dwell with this ark here.
Na kwa sababu ya hilo wakasema hatuwezi kaa na hili sanduku hapa.
So they carried it away to the city of Gath.
Kwa hivyo wakalibeba na wakalirudisha huko Gathi.
Gath was the city of Goliath.
Ulikuwa ni mji ambao ni wa Goliathi.
Remember, Goliath was known as the Goliath of Gath.
Kumbuka Goliathi alikuwa anajulikana kama Goliathi wa Gathi.
Gath had a giant man.
Gathi ilikuwa na watu wakubwa.
But when the ark of God landed in the city of Gath,
Lakini wakati sanduku la Mungu lilifika katika huo mji,
hey, they were struck
walipigwa
and they could not contain the ark of the living God.
na hawangeweza kukaa na hilo sanduku la Mungu ambaye anaishi.
There was a big cry in Gath.
Kulikuwa na kilio kikubwa katika Gath,
And therefore they said, no, take it away.
na wakasema litoeni.
So they sent the Ark of the Covenant to the next city,
Wakatuma sanduku la agano lipelekwe katika huo mji mwingine,
the city of Ekron.
mji wa Ekroni.
And there the Bible says the hand of God was heavy upon the Ekronites.
Na Biblia inasema mkono wa Mungu ulikuwa mzito kwa Ekroni.
So they cried and said, no, we have to do away with this ark of God. We must send it away.
Wakalia na wakasema lazima tuondoe hili sanduku la Mungu hapa.
So they gathered together. Now number 11, which I was reading. So they sent and gathered together all the lords of the Philistines and said, send away the ark of the God of Israel. Let it go again to its own place, that it kill us not and our people. For there was a deadly destruction throughout all the city, and the hand of God was very heavy there. Hallelujah.
Kwa hiyo wakatuma waende wakakusanya mashehe wote wa Wafilisti, wakasema liondoeni hilo sanduku la Mungu wa Israeli, liende tena pahali pake, ili lisituue sisi wala watu wetu, kwa sababu kulikuwa na fadhaa kubwa kwa mji wote, kwa mjini mote.
And the men who died not were smitten with the emerods, and the cry of the city went up to heaven
Mkono wa Mungu ulikuwa mzito mno kwao, na wale wasiokufa walipigwa kwa yale majipu, na kilio cha mji kikafika mbinguni,
because of the mighty God of Israel.
kwa sababu ya Mungu mkuu wa Israeli.
Hallelujah.
Haleluya.
Chapter 6, and the ark of the Lord was in the country of the Philistines 7 months only. And the Philistines called for the priests of the divine, the priests and the diviner, saying, what shall we do to the ark of the Lord? Tell us wherewith we shall send it to his place.
Basi hilo sanduku la Bwana lilikuwemo katika mji wa Wafilisti muda wa miezi 7. Nao Wafilisti wakawaita makuhani na waaguzi, wakasema, tulifanyeje sanduku la Bwana? Tuonyeshane jinsi tuwezavyo kulirudisha pahali pake.
So they took counsel together.
Wakaeka wakuu pamoja,
And I mean, waliweka shauri pamoja. They gathered and consulted one with another.
wakajikusanya na wakaulizana wao wenyewe.
And they said, if you send away, the diviners advised the men of the cities of the Philistines that if you send away the ark of the God of Israel, don't send it empty.
Nao wakajibu, mkilirudisha hili sanduku la Mungu wa Israeli, msilirudishe kitupu.
But in any wise return him a trespass offering, then you shall be healed, and it shall be known to you why his hand is not removed from you.
Lakini msikose kumpelekea na matoleo ya kosa hiyo hivyo.
Then said they, what shall be the trespass offering which we shall return to him?
Ndipo wakauliza, na haya matoleo ya kosa yatakuwa ya namna gani?
And the diviners said and answered unto them, 5 golden emeralds. That is verse number 4. 5 golden emeralds
Nao wakajibu, naye majipu ya dhahabu 5
and 5 golden mice,
na panya wa dhahabu 5,
according to the number of the lords of the Philistines.
sawasawa na idadi ya mashehe wa Wafilisti.
For one plague was on you all
Kwa kuwa tauni moja ilikuwa juu yenu nyote
and on your lords.
na juu ya mashehe wenu.
Verse number 10, and the men did so and took 2 milk cows and tied them to the cart and shut up their calves at home. And they laid the ark of the Lord upon the cart and the offer and the coffer with the mice of gold and the images of their emeralds. And the cows took the straight way to the way of Beth Shemesh and went along the highway, lowing as they went, and turned not aside to the right hand or to the left. And the lords of the Philistines went after them unto the border of Beth Shemesh. Hallelujah. Now, just to summarize the story, it's a long one, and I encourage you to go and read this story from home.
Uende ukaisome kutoka nyumbani.
The ark of God was returned home,
Sanduku la Mungu likarejeshwa nyumbani,
and there was peace in the land of the Philistines
na kulikuwa na amani katika mji wa Wafilisti.
upon departure of the covenant of the mighty God.
Wakati tu sanduku la agano liliondoka.
Our God is so mighty, mighty that you cannot compare him with the lifeless images.
Mungu wetu ni Mungu mwenye nguvu. Ni Mungu mwenye nguvu, huwezi mlinganisha na visanamu ambavyo havina uhai.
It was proven during this time.
Ilithibitishwa huo wakati.
Dagon could not house our God.
Dagoni hangeweza ishi na Mungu wetu.
He could not host the God of Israel.
Hangeweza kaa na Mungu wa Israeli.
And that was just the presence of God.
Na huo tu ulikuwa ni uwepo tu wa Mungu.
It was the symbol of God.
Ilikuwa tu ni mfano tu wa Mungu.
God did not visit himself.
Mungu hakutembea yeye mwenyewe.
Hallelujah.
Haleluya.
This is how mighty God is
Hivi ndivyo Mungu ni Mungu mwenye nguvu.
and how powerless the lifeless gods are.
Na vile tu hiyo miungu haina nguvu.
The confession of the inhabitants of Ashdod
Akukiri kwa watu ambao ni wa Ashdodi
and the dwellers of Ekron
na wale ambao wanaishi Ekroni na Wagathi
and Gath and all the cities of the Philistines is proof enough that our God is mighty and their gods are powerless.
na miji yote ya Wafilisti, inathibitisha ya kwamba Mungu wetu ni Mungu mwenye nguvu na miungu yao haina nguvu.
So I conclude by saying, mighty God, powerless gods, let us stick to the mighty God,
Kwa hivyo namalizia kwa kusema Mungu mwenye nguvu, miungu ambayo haina nguvu. Wacha sisi tukazingatia Mungu ambaye ni Mungu mwenye nguvu, na atatuokoa,
and he will save us. He will guide us.
atatuongoza, atatuponya,
He will heal us. He will deliver us.
atatukomboa.
No one delivers like the mighty God of Israel.
Hakuna ambaye anakomboa kama Mungu mwenye nguvu wa Israeli.
And like I have always highlighted,
Na kama vile tu amekuwa tu akisema,
the everlasting God is not called the God of Israel
Mungu ambaye ni wa milele Haitwi tu Mungu wa Israeli
because he is the God of Israel alone.
kwa sababu yeye ni Mungu wa Israeli pekee.
That is his name.
Hilo tu ndilo jina lake.
So when I talk about the God of Israel,
Kwa hivyo wakati anazungumzia Mungu wa Israeli,
people should not mistake me and say, don't you have your own God?
watu hawapaswi kumchukua kwa njia nyingine na kusema kwa nini hauna Mungu wako.
This is the name of the God Almighty.
Hili ndilo jina la Mungu mwenye nguvu.
His name is the God of Abraham and the God of Isaac and the God of Israel.
Jina lake ni Mungu wa Ibrahimu na Mungu wa Isaka na Mungu wa Israeli.
That is his name forever.
Hilo ndilo jina lake milele.
He is mighty in nature.
Yeye ni Mungu mwenye nguvu.
He is mighty in power.
Yeye ni Mungu mwenye nguvu.
He is mighty in battle.
Yuko na nguvu katika vita.
He is mighty in salvation.
Yuko na nguvu katika hiyo hali.
He is mighty in provisions.
Yuko na nguvu ya kupeana.
He is mighty in leadership.
Yuko na nguvu ya kuongoza.
He is mighty in progression.
Yuko na nguvu ya kuongoza.
He is mighty in all dimensions.
Yuko na nguvu katika hali zote.
He is mighty in the north.
Yuko na nguvu katika mashariki.
He is mighty in the east.
Yuko na nguvu katika kaskazini.
He is mighty in the west.
Yuko na nguvu kusini.
He is mighty in the south.
Yuko na nguvu kaskazini mashariki.
Mighty God.
Mungu mwenye nguvu.
Powerless God.
Miungu ambayo haina nguvu.
Mighty, mighty God. He is a mighty, mighty God.
Mighty, mighty God is a mighty, mighty God.
Oh, mighty, mighty God. He is a mighty, mighty God. Mighty, mighty God.
Mighty, mighty God.
He is a mighty, mighty, oh, mighty, mighty God. He is a mighty, mighty God.
Mighty, mighty God is a mighty, mighty God.
Oh, mighty, mighty God. He is a mighty, mighty God.
Mighty, mighty God is a mighty, mighty God.
Oh, mighty, mighty God. He is a mighty, mighty God.
Mighty, mighty God is a mighty, mighty God.
Is this how you sing to a mighty, mighty God?
Hivi ndivyo unaweza imbia Mungu mwenye nguvu.
Mighty, mighty God. We are not in a burial.
Hatuko katika mazishi.
Stand up.
Simama.
Hallelujah. Oh, mighty, mighty God. He is a mighty, mighty God.
Mighty, mighty God is a mighty, mighty God.
Oh, mighty, mighty God. He is a mighty, mighty God.
Mighty, mighty God, we serve a mighty, mighty God.
Mighty, mighty God. He is a mighty, mighty, oh, mighty, mighty God. He is a mighty, mighty God.
Mighty, mighty
Vigelegele.